Na kabla ya kwenda kuzungumza lolote, tumsikilize kocha wa klabu ya Simba Selemani Matola ambaye kwa hivi sasa anakaimu nafasi ya kocha mkuu kwenye michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, akisema kwamba hakutakuwa na ingizo jipya na bila shaka atawatumia wachezaji wale wale ambao amekuwa akiwatumia tangu michuano ya Kombe la Mapinduzi ilipoanza kule visiwani Zanzibar.
Wachezaji ambao tumewaona walikuwa wakicheza toka mechi ya kwanza mpaka ya nusu fainali ndio wachezaji ambao tutakaotumia, na tunatakiwa tuelewe kwamba mashindano haya yana sheria zake. Tunapaswa kuorodhesha wachezaji ambao utakaotumia kabla ya mashindano kuanza, na utakapoorodheshwa huna tena uwezo wa kuweza kuongeza mtu mwingine baada ya hapo. Kwa hiyo wachezaji watakaotumia ni wale wale tulianza toka mwanzo na ndio tutakaotumia katika mechi yake. Nafikiri wanapokutana Simba na Yanga, mara nyingi huwezi kuangalia ubora wa timu. Huwezi kuangalia ubora wa timu. Mechi ya dabi siku zote unaweza kuwa bora na ukaipoteza, na unaweza kuwa uko vizuri na ukatoka na matokeo. Mechi ya dabi ni mechi ambayo ina vitu vingi sana.
Huyo ni Selemani Matola ambaye anaiongoza Simba kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi akisema kwamba kanuni za mashindano ya Kombe la Mapinduzi zinasema kwamba utakapoanza mashindano upeleke idadi ya wachezaji ambao utawatumia kwa maana majina, na kwa maana hiyo majina yale yale ambayo ameanza nayo tangu walipoanza Kombe la Mapinduzi ndio yale yale ambayo atatumia kwenye mchezo wa fainali leo hii dhidi ya Yanga. Lakini anasema kwamba kwenye mchezo wa dabi hawaangalii bora la kikosi, unaweza kuwa bora lakini pia ukapoteza mbele ya mpinzani wako. George, kabla kwenda kumsikiliza kocha wa Yanga Cedric Kaze, kauli hii ambayo amezungumza Selemani Matola.
Yes, ni kweli ubora wa kikosi chako haukufanyi kwamba wewe ndio uweze kwenda kupata matokeo chanya kwenye dabi, kwa sababu dabi ni dabi na dabi na mambo yake. Mara kadhaa walikutana hizi timu, mmoja yuko dhaifu sana, mwingine akionekana yuko vizuri, lakini matokeo yake yanakuja kupatikana matokeo ya kushangaza. Kwa mfano, sare ya mabao 3-3 ambayo Simba alifanya comeback, nafikiri kwa ni mwaka 2013 kama sijakosea, 12 13. Yanga alikuwa anaonekana ako vizuri sana na Simba alikuwa anatumia zaidi Yoso. Lakini pia unakumbuka sare ya kutokufungana kipindi kile, Beno Kakolanya yuko Yanga anafanya saves nyingi sana katika ile mechi. Simba alikuwa anaonekana ako vizuri sana, lakini matokeo ya mwisho ngoma ilienda pacha. Kinachomata zaidi,
Na baada ya ile mechi ndo kiburi kikaanza pale.
yes, kwa sababu alikuwa anaonekana kwamba yeye hakuna kama yeye pale golini, na msimu uliofuatia akahamia upande wa pili.
Mtu akawa anashinikiza sasa eh?
Mtu kudai chake ni kiburi.
Asi baada ya pale kwamba akaona sasa ni mtu ambaye ni chaguo la kwanza.
Kwani siku zote si alikuwa anaishi? Alikuwa anaishije?
Baada ya mechi ya watani wa jadi akasema nipeni changu bwana. Naam.
Kwa hiyo Michael, ubora wa vikosi haufanyi kwamba kwenye dabi timu fulani iweze kupata matokeo, kwa sababu kwenye dabi kuna kuwa na vitu vingi sana, na dabi kama unavyofahamu dabi zetu hizi utamaduni mwingi, sawa eh? Ndani na nje ya uwanja tunafahamu jinsi dabi jinsi ilivyokuwa, lakini mwisho wa siku tunategemea mbinu za walimu ndizo ambazo zinaweza kunogesha zaidi mchezo, kwa sababu mwalimu Cedric Kaze yeye naweza nikasema ni master tactician.
Naam, tumsikilize sasa kwa mara hii kocha wa klabu ya Yanga Cedric Kaze yanasemaje alivyokipanga kikosi kuelekea mchezo wa fainali kwa kabili Simba.
Mimi nikizani kitu cha kwanza kwa kila mshabiki wa mpira hapa Zanzibar, kila shabiki wa mpira Tanzania, ni timu mbili ziko vizuri, zina wachezaji wazuri.
Ni Cedric Kaze, kocha wa Yanga, anasema hapa kwamba mara nyingi anapotumia vijana kwa maana Simba Yanga huwa hawatoi nafasi kwa wachezaji kujifunza, yani kuweza kujifunza na kuboresha viwango vyao. Wao wanahitaji pointi tatu tu, hakuna kingine. Kwa hiyo hakuna kutumia vijana kwa sababu huwa hawawapi nafasi vijana kuweza kujifunza makosa yao, kuweza kupata nafasi ya kuweza kuboresha viwango vyao. Wanachokihitaji ni pointi tatu. Lakini mashindano ya Kombe la Mapinduzi haya kidogo yamempa nafasi kocha kuweza kuwatumia vijana wale ambao walikuwa hawapati nafasi, na anaamini kwamba wameboresha viwango vyao, na bila shaka mashindano haya ambayo yatakwenda kumpa nafasi yeye kuweza kupata wachezaji ambao atawaingiza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini Mregesi, turejee hapa kwenye kauli ambayo ameitoa Selemani Matola, anasema kwamba tutatumia wachezaji wale wale ambao walishapeleka majina kwenye Kombe la Mapinduzi. Hatujui kama Luis Miquissone jina lake ilikuwemo ama Clatous Chama jina lake ilikuwemo, hatujui kama kweli majina yalikuwemo hapo awali aliyowasilisha, lakini kama hakuyawasilisha leo hii atakosekana Clatous Chota Chama, atakosekana Luis Miquissone. Lakini pia kwa upande wa Yanga Kama naye pia jina la Saido Ntibazonkiza halikuwemo hapo awali, Lamine Moro na pia hakuwemo hapo awali, na wachezaji wale ambao tulikuwa tukiwaona wakifanya vyema kwenye ligi kuu, kama watakosekana, tutegemee mchezo wa aina gani, kocha Mregesi?
Nahitaji sana watu wasiwepo ambao tunawataja sana. Nahitaji ambao walicheza michuano kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya tatu naenda finali, tuwaone, tuangalie quality yao, ndio tutaona mchezo mzuri. Sio hawa tunaona kama ni potential sana kwenye vikosi, hawakuwepo kwenye michuano alafu tuwapeleke. Kwangu mimi haitakaa vizuri. Ingawa ni wachezaji muhimu, lakini Michael Noel kuna vitu vitatu ambavyo tunaviona. Kwanza kwenye hivi vikosi watu wengi watamwangalia sana Miraji Athumani wa Simba. Kwa nini amekuwa na potential sana kwenye kosi? Impact yake ni kubwa sana. Hadi sasa ndio kinara wa mabao Georgia, na mabao 4. Maana yake Simba watakuwa wanamuona kama ni mtu muhimu sana na wanatarajia kumuona kwenye kikosi cha kwanza awape matokeo. Lakini kwenye kikosi cha Yanga watu wengi sana, hasa mashabiki wa Yanga, watakuwa wanamwangalia sana Farouk Shikalo kwa sababu amekuwa na kiwango kizuri sana kwenye michuano. Bila shaka yeye amekuwa kipa mwenye save nyingi sana. Lakini kitu cha pili ni aina ya walimu. Ukiangalia Selemani Matola, yeye ana faida kubwa zaidi. Kwa nini? Amecheza dabi, sasa hivi ni kocha, amefundisha kwa muda mrefu, anajua aina ya wachezaji wetu, anajua aina ya kuongea nao kwenye dressing room, lakini pia anajua madhaifu ya mpinzani kwa wakati sahihi. Anawajua sana wachezaji wa Yanga kuliko kazi anavyowajua sana wachezaji wa Simba. Kila mchezaji anamjua. Lakini upande wa kazi ni aina ya kocha ambaye ni mzuri sana kwenye mbinu. Ni mara nyingi ndio maana unaona hata kwenye benchi mchezo ukianza anakaa dakika 10 mpaka dakika 15 ndio ananyanyuka kutoa maelekezo kama hajafuatwa.
Naam, naam.
Lakini kitu kingine ambacho nikiona kwa Simba sasa hivi
Tutegemee mchezo wa aina gani, kocha Maregesi, kwa aina ya vikosi ambavyo vipo kwenye hii michuano, kwenye mchezo wa fainali?
kitakwimu Yanga unaiona ni bora kwenye safu ya ulinzi kwa sababu imeruhusu mabao 2. Simba ni nzuri sana kwenye safu ya ushambuliaji, imefunga mabao 7. Kwa hiyo usitegemee sana kama Yanga itakwenda pishana sana uwanjani na Simba, kwa kuwa Simba ni wazuri sana kwenye kushambulia. Kwenye beki yao sio wazuri sana. Onyango bado anakosa mtu sahihi wa kucheza naye kwa sababu amezoeana kucheza na Wawa au wakati mwingine Ame Ibrahim, lakini akicheza na Kennedy bado pia kutakuwa na partnership nzuri.
Naam. Naam, hebu twende mkoani Simiyu pale Maregesi, nikukatishe kidogo, twende mkoani Simiyu pale wilaya ya Maswa.
Kwenye
Mwenzetu Abdalla Nsabi muda huu yuko na mashabiki wa timu zote mbili kutoka pale Simiyu. Abdalla Nsabi.
Kuelekea mchezo wa fainali wa Kombe la Mapinduzi Cup utakaozikutanisha timu za Simba na Yanga, mashabiki wa timu hizo katika ukumbi wa michezo wa San Siro ulioko mjini Maswa, kila pande wamejinasibu kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Na hapa ninao mashabiki wa timu ya Simba wanaongelea mchezo huo wa fainali.
Za Chuma, naitwa Lumaza Chuma, ni mshabiki wa Simba.